Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Salim Hamis. Mheshimiwa Katani Katani ajiandae.
Nije kwenye ukurasa wa 3 na 17, naomba uangalie, maana sije nikafika pahali nikanazungumza labda sicho. Niangalie katika hichi kitabu ukurasa wa 3 na 17. Uangalia, kesha kama nitakosea nikosoeni mwalimu mzuri wa sheria. Mheshimiwa Spika, napenda kuhakikisha bunge lako tukufu kwa ushauri maoni yatakayotoka katika kikao hichi cha bunge yatazingatiwa kikamilifu katika kuandaa rasimu ya mipango. Humu Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuisoma hii Hansard na juzi ulikuwepo tena ili iwe rekodi katika bunge hili, nitapokuja kufa angalau historia itanihukumu au itanikumbuka. Sasa kwa sababu ahadi ilikuwa ni bunge hili, basi tutasongeza ahadi kwa bunge lijalo. Bunge hili lijalo haliko mbali sana, kwa hiyo ni vizuri kwa kweli mtakapotoka hapa basi mjitahidi bunge lijalo tusikie lugha nyingine ili tuendelee na mambo mengine. Tunajua ni kubwa na lina mambo mengi, lakini umuhimu kwa sababu ya interest kubwa ya zaidi ya muungano.
Ni ukurasa wa kitu gani? Wa ripoti hii, wa hotuba, wa kitu gani? Ili tuende pamoja Mheshimiwa Jaku.
Hansard ya bunge hili tena ni maneno ya Mheshimiwa Spika mazito, yaheshimiwe.
Mheshimiwa Jaku, hoja yako ni nini? Kwa sababu ukitusomea tu hivi tunashindwa kufuata kwamba unazungumzia nini. Ukitusomea tu bila kusema una nukuu kwa ajili ya kazi gani, hatukuelewi Mheshimiwa Jaku. Sasa usiongee kwa sababu mimi nimekukata, kwa hiyo hamna hata anayekusikia, hata mimi sikusikii. Nisikilize ninachozungumza. Nasema hivi, hoja yako ni nini? Zungumza hoja yako, alafu unukuu unachotaka kunukuu. Ukianza kutusomea ambacho tunacho tayari kwenye taarifa rasmi kama unavyosema, hatukuelewi unazungumzia nini. Na hiyo taarifa unayonukuu umeanzia tu katikati, kwa hiyo hatukuelewi. Na mimi mwenyekiti pia sikuelewi. Ndio maana nataka tuliongoze bunge ili tuelewane, twende pamoja. Unasoma nini? Hoja yako ni nini?
Mheshimiwa Naibu Spika, sawa. Ukurasa wa 17, miradi ya umeme, utekelezaji wa miradi ya umeme na kufufua umeme kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya nishati ikiwemo maji na gesi, uendelea miradi ya umeme ikiwemo sakata hili la Zanzibar la vati umeme mara mbili, na sheria ya vati mlaji wa mwisho unaotakiwa alipe vati ile. Hili sakata la muda mrefu. Kwa hiyo imefika pahali hili bunge na haya maneno ni mazito katika chombo hichi. Nilifika hili swala, serikali itoe kauli. Tushaambiwa bunge linakuja, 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 linakwenda, linarudi, tunafika wapi? Kwa hili swala hili liangaliwe. Mheshimiwa Waziri, nishajitahidi sana kumfuata anavyotaka yeye, na Mwenyezi Mungu shahidi. Nishampa mpaka viongozi wakuu, si vizuri kuwataja hapa, kuzungumza nao. Hili swala linatusokota, hatutendewi haki. Na si swala hili tu la vati la umeme, bidhaa yote inotoka Tanzania bara ikaingia Zanzibar vati mara mbili. Nini maana vati? Nini formula yake? Tupeni definition ya vati. Imekuwa tunasokotana tu. Mheshimiwa, ukurasa wa mwanzo umezungumza hapa. Mheshimiwa Spika, kitabu cha mapendekezo ya mpango maendeleo taifa kujumuisha mapitio hali ya uchumi, utekelezaji wa mipango na maendeleo ya mwaka 2017-18, robo ya kwanza mwaka 2018. Hapa Mheshimiwa, uchumi ikiwemo mabenki uchumi. Leo FBM benki ina mwaka 3. Watu wanateseka. Tumeuliza katika chombo hichi mara 4, mimi mwenyewe mara 2. Tumefanywa semina na watu wa benki kuu ndani, wakatuambia muda si mfupi, pesa zitapatikana. Wengine washatangulia mbele haki kwa Mwenyezi Mungu. Sasa huku nataka kutumua uchumi, pesa zimebaki tu ule. Na pesa dhamana ni waziri wa fedha kupitia benki kuu. Hebu toeni ufafanuzi hizi pesa, na sio kama benki imefilisika. Pesa ziko wapi? Dutch Bank Ujerumani, tunaambiwa zinaletwa, zinaletwa, zinaletwa kwa mguu, kwa baskeli, na hazifiki mpaka leo. Tufike tu, wananchi wanaumia. Hichi chombo serikali ndio wananchi, wananchi ndio serikali. Hebu fikeni pahali mliamua hili swala. Lakini kubwa na jengine, wafanya biashara wadogo wadogo wa Zanzibar wenye lete TV moja, simu tatu za mkononi, wakafika bandari Dar es Salaam wanapata fatiki, wananyanyaswa, na hesabu inaanzia moja.
Hata matajiri wakubwa walianza na hesabu hii moja, wakafika mbili, wakafika tatu. Mtoto akazaliwa hendi mbio siku hiyo hiyo, hutambaa akakwetwa, akaanguka, akakamaza ukuta. Sasa mfike pahali wafanya biashara dogo mwathamini. Bandarini Dar es Salaam kumekuwa usumbufu. Maana utafikiri unakwenda wapi? Hakuna mvua, hakuna jua, hakuna usiku, hakuna mchana. Fike pahali waziri wa fedha waone huruma. Na wanataka kupanda V8 hawa. Hesabu inaanzia moja. Mtoto hazaliwa akachwa maziwa siku hiyo hiyo. Mheshimiwa, nije habari ya viwanda. Ukurasa 42 kama sikosei katika kitabu hichi. Maana kitabu tuende kwa data sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Spika. No. Naomba hasa likae sawa. 42 ni kuhusu udhibiti wa matumizi ya fedha za umma. Sio viwanda, matumizi ya fedha za umma. Zanzibar, nipongeze sana Benki Kuu. Sana. Unajua tuseme kweli, panapo kweli tuseme kweli, katika watu wanaolipa kwa wakati 4.5 Benki Kuu. Hili nipongeze sana. Waziri wa fedha na kutuma mpeleke salamu kwa gavana. Hili lazima tushukuru. Lakini hii 4.5 tokea urembo ngali tunguja zetu kwa kujifunga zile vitu vya ajabu ajabu kwenye mashikio. Sasa dunia imekuwa, population ya Zanzibar imekuwa 4.5 hii haikidhi. Ifike pale zingatiwe, barabara zimeongezeka, watu wameongezeka, vituo vya afya vimeongezeka, population imekuwa 4.5 imepindua na kati. Kwa hiyo mfike pahali mlizingatie. Mheshimiwa, kuhusu viwanda vya Zanzibar nafikiri itakuwa kengele ya mwanzo, Mheshimiwa Naibu Spika, kama sikosei.
Ni ya pili Mheshimiwa, asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.